Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, uhayikum bi ahsani tahiyya, tahiyatan tayyiba, tahiyatan mubaraka, tahiyatan min indillah, tahiyatan qawlan min aqwalillah, tahiyatan fihi ismun min asma'illah, kama qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-azizi al-hakim, salamun qawlan min rabbir rahim, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye alikuwepo kabla ya kuwapo ulimwengu, anajua yale yanayoendelea sasa, anajua yale yatakayoendelea baadaye, na anajua yale ambayo hayatakuwa, kama yatakuwa, yatakuwa katika nidhamu ipi. Hiyo ilmu imegota kwake Allah tabaraka wa taala dhul jalali wal ikram. Lakini pia ziada za rehma zimwendee mtukufu wa darja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume ambaye jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu lyaqin, ni mtume ambaye alifanya juhudi katika dini hii ya Uislamu kwa amri yake Allah azza wa jalla mpaka yanamkuta mauti akiwa katika juhudi hii. Mimi na wewe ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama pia tutakuwa umma bora kwa maelezo yake Allah azza wa jalla pale ambapo tutakuwa na tabia hii aliyokuwa nayo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yale yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo unapopata nafasi, ni sehemu ya ibada itakayoongeza akaunti zetu za kheri kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, jambo lingine muhimu ambalo ni lazima tuhamasishane ni kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kumuogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, na tuhakikishe nafsi zetu, nafsi za familia zetu, nafsi za kila mmoja anayetuzunguka na yenyewe inakuwa na tabia hii ya takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na kumcha Mwenyezi Mungu kwa tafsiri nyepesi sana ni pale mtu atakapokuwa na tabia ya kupenda aliloamrisha Mungu lipendwe hata kama moyo wake unachukia, na kulichukia lile ambalo Mungu ameamrisha jambo hilo lichukiwe na liwachwe hata kama moyo wake utakuwa unalipenda jambo hilo. Huo ndio uchaji wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hili nalo tunahamasishana tuweze kulishika katika mioyo yetu. Ikhwata al-iman, tukiwa tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao faradha alaina, tumefaradhishiwa sisi viumbe kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Wanaopaswa kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndio jambo ama mada ambayo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuwatizama kwa namna atakavyotuwezesha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu zangu, katika sura ya pili, Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadakallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika aya hii anatoa neno ama amri ya waumini kutekeleza ibada hii ya funga. Allah azza wa jalla anatuita kwa wito mwema, wito mzuri, wito wa kutubembeleza kwa watu maalum wenye imani.
Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumekwisha amini. Ndani ya Qur'ani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewaita viumbe wake kwa miito mitatu, na viumbe tunaowakusudia hapa ni wana wa Adam. Wito wa kwanza ni ya ayyuhalladhina amanu, wito wa pili ni ya ayyuhannasu, na wito wa tatu ni ya ayyuhalladhina, ya ayyuhannasu na ya ayyuhalkafirun. Kwa hiyo mito hii mitatu ni miito ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameitumia kuwaita viumbe wake wana wa Adamu ndani ya Qur'an. Mito miwili, yani miito ya aina mbili, inakwenda katika makundi mawili maalum. Wito wa ya ayyuhal kafirun, hili ni kundi la wana wa Adamu ambao wamekingiuka, wanakanusha amri na taratibu na kanuni zake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini kuna kundi la pili ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Hili ni kundi la viumbe vya Mungu ambao wao wameamini, wamezishika na wako tayari kutekeleza amri na taratibu zake Allah Azza wa Jalla. Na kuna ya ayyuhannasu, enyi watu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akikusudia kuwaeleza jambo hilo watu wote, na jinsi ilivyo kila kundi na namna alivyoliita Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ni lazima hilo atakalolisema Mungu baada ya kuita litakuwa lina uwezo wa kutekelezwa na kundi husika. Yani Allah Tabaraka wa Taala akisema ya ayuhal kafirun, ni sifa maalum ya viumbe ambavyo haitakuwa sifa yao kwa viumbe wengine wote wa Allah Tabaraka wa Taala. Yani mumin haiwezekani, haipo na haija kuwepo katika desturi ya kimaumbile kutekeleza matendo anayoyafanya aliyekufuru akabaki kuwa ni muumini. Na ikisha kuwa ya ayuha alladhina amanu, maana yake ni yale matendo ambayo huyu aliyekuwa kafiri huyu kama hatojisalimisha imani yake na kuwa mtekelezaji wa kiimani, hatoweza kutekeleza hili litakalosemwa baada ya uwito wa Mungu juu ya watu walioamini. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaita kundi la watu walioamini, enyi ambao mumeamini nyie, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walifaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Nini maana ya neno faradhi? Ikhwata al-iman, ndugu zangu, faradhi katika lugha ya kisheria ni jambo ambalo anapaswa kulitenda kila mwenye sifa zifuatazo, na sifa hizi ndizo ambazo zitakuwa darasa yetu kwa mukhtasar, kwa muda mchache ambao Allah Tabaraka wa Taala ataturuzuku kwa leo. Analazimika kila mwenye sifa zifuatazo kutekeleza ibada ya funga. Sifa ya kwanza ni ayakuna muslima. Huyu mfungaji huyu ni lazima awe ni minal muslimin, awe ni mtu aliyejisalimisha nafsi yake katika sheria ya Mungu. Ndio maana ya Muislamu. Yaani ukisikia huyu bwana ni Muislamu, ama mtu akijisema mie ni Muislamu, anapaswa ajue ya kuwa amejipa jina ambalo sifa ya mwenye jina hilo ni mwenye kujisalimisha katika kila alilolisema Mungu. Lifanywe atafanya, liwachwe yeye ataliwacha, bila ya mahojiano, bila ya kuleta vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu ambaye anawajibika, imefaradhishwa kwake kufunga, ni mtu aliyekuwa Muislamu. Sasa Uislamu ndio kiingilio cha mtu kufikia ile levo ya imani. Mtu akishakuwa Muislamu anakuwa ameingia katika mazingira sasa Ya kutenda yale matendo ambayo yatamfikisha katika daraja ya uumini katika Uislamu. Kwa hiyo ya kwanza ni ayakuna muslimu, ni huyu mtu kuwa ni Muislamu. Lakini jambo la pili, ayakuna balighan, awe ni mtu aliyebaligh, amekwisha kuwa mkubwa. Katika mazingira yetu si neno geni hili kubaligh. Kwa hiyo kila ambaye tayari amekwisha baligh, yeye anawajibika kutekeleza ibada hii ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini sifa ya tatu ni huyu mtu kuwa na akili timamu, ayakuna aqilan, ni huyu mtu awe na akili timamu, awe anajua nini anakifanya. Manake ndani ya utimamu wa akili ndio tunapata ile sifa ya kuwa mtambuzi. Ile ukisikia ayakuna mumayiza, mtu kuwa ni mtambuzi wa hili ni halali akalifanya, hili ni batili akaliwacha, ni sifa inayopatikana kwa mtu mwenye akili zilizokuwa kamilifu.